Kimsingi bodi ya ithibati inakwenda sasa kutambua nani mwandishi wa habari, nani si mwandishi wa habari. Lakini bodi ya ithibati chini yake kuna mfuko wa mafunzo kwa vyombo vya habari. Na mfuko huu kama alivyoelekeza vizuri Mheshimiwa Waziri, ukitumika vizuri utatoa mafunzo kwa wanahabari ili waweze kutabahari kama alivyokuwa akisema. Kutabahari maana yake ni kuspecialize. Sasa tulenge nchi yetu sasa kwamba tulikuwa na waandishi wa habari ambao kila mtu mwingine anajua kusoma na kuandika, mwingine ana degree ya mambo mengine na nini. Lakini sasa ifike mahala kwamba tuchukue eneo mtu abobee. Akiwa anaandika juu ya kodi, basi yeye maisha yake yote ayawekeze kwenye kodi. Ajue kuanzia rufaa za kodi zinaanzaje, malalamiko yanakwendaje, anayeshindwa anakata wapi rufaa, mazingira ya kushinda na kushindwa, ili yule mtu afikie hatua ambayo akiingia kwenye zile bodi za TRAB na TRAT anaweza kuwashauri nao wakasema, hey, huyu ni mbobevu, na hili linawezekana. Akifanya hivyo kwa miaka miwili mitatu atakuwa amebobea. Kwenye michezo kwa mfano, sasa hivi nasikia watu wanasema wachambuzi wako studio wanacheka wanaimba. Tupate watu ambao wafike mahala waende kusomea ukocha. Ni mwandishi wa habari asomee ukocha ili azijue zile sheria za FIFA, azijue kanuni na taratibu za kuchezesha mpira, lakini pia awe na mawanda mapana atakapokuwa anafanya uchambuzi kuliko sasa ambapo wanaeleza hivi hivi tu. Siasa hatuzijui kwa kuangalia tu. Tunapaswa kuwa na watu ambao watakaa akasoma katiba ya nchi hii, akasoma sheria, kanuni, miongozo, ripoti mbalimbali zilizotolewa na kina Jaji Nyalali, Jaji Kisanga, Jaji Bomani. Ukaenda ukasoma mambo mbalimbali, kitabu cha Mwalimu Nyerere cha Tanzania, uongozi wetu na hatima ya Tanzania. Ukaenda ukasoma hizi ripoti za tume za taifa za uchaguzi kuanzia tume ilipoanza ile tulivyofanya uchaguzi wa kwanza 65 kwenda 75, 80, 85, 90, 95, 2000. Zipo taarifa mbalimbali ambazo ukizisoma unaweza ukafanya uchambuzi ambao watu wote watakubali kwamba huyu kweli ni mwandishi wa habari. Na hata utapokuwa unakwenda kufanya mahojiano na mtu atafika mahala. Kwa mfano jana tulikuwa tunafanya mahojiano na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, akasema mwaka 2014 kulikuwepo makubaliano kati ya serikali, chama tawala na vyama vya upinzani juu ya kufanya kitu kinaitwa minimum reforms. Na kati ya mambo ambayo yalikubaliana ni kuunda tume huru ya taifa ya uchaguzi. Hasema mpaka sasa hivi rais anateua atakavyo. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa ninajua kinachoendelea, nimesoma, nikamwambia hapana, kuna sheria ya tume huru ya taifa ya uchaguzi ya mwaka 2004. Ukisoma kifungu cha 9, kifungu kidogo cha 5 na cha 6 vinaweka utaratibu kwamba nafasi ya mjumbe wa tume inapokuwa wazi, ataomba kwanza, watatangaza hiyo nafasi kwa siku 14, lakini wakishamaliza kutangaza hiyo nafasi kwa siku 14 ataingia kwenye usaili. Hiyo nafasi lazima itangazwe kwenye magazeti mawili yanayosambaa kwa wingi na vyombo vingine. Alafu wataingia kwenye usaili, na wakimaliza usaili, jina lake au majina ya wale wanaomba kuingia kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi yataongezewa majina mengine 4 ya waliosailiwa, yanapelekwa kwa rais kwa ajili ya uteuzi. Kwa hiyo kati ya wale watano anateua mmoja. Kama watakuwa ni 7, yanaongezewa 4, yanakwenda 11, anateuliwa mmoja. Sasa huu utaratibu, yeye akizungumza kwenye majukwaa anasema rais anateua tu bila utaratibu. Kumbe kile walichokubaliana 2014 tayari kimekwisha ingia kwenye sheria. Sasa vitu kama hivi wanahabari tuviangalie. Wanasiasa wanapozungumza, mimi naangalia sana BBC, naangalia sana CNN, nasoma sana Al Jazeera online na TV yao. Wanazungumza kwa mfano CNN na Trump, Rais Trump. Baada ya muda wanarudi na kitu kinaitwa fact check. Alichokisema ni sahihi? Napenda na sisi waandishi wa Tanzania turudi sasa kuingia kwenye fact checks. Tundu Lissu akikwambia kwamba rais, serikali haijabadilisha chochote, unarejea unaangalia, je, hizi sheria tatu zilileta chochote, hazijaleta chochote? Unamwambia ndio. Tumekwenda, akasema bwana, nikamwambia uchaguzi wa Kenya ulikuwa mwaka 2013. Akasema hapana, ilikuwa ni 2012. Na Heche akasema hapana, ilikuwa 2012. Nika fact check. Nikarudi nikamwambia hapana, uchaguzi ulikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2013. Wakaomba radhi. Kwa katika hali hiyo, sisi waandishi wa habari tukiwa informed, Tutapunguza kiwango cha wanasiasa kusema uongo bila kuwajibishwa. Lakini tulipokuwa hatuko informed, tukiweka mic hivi watafungulia kila watakacho kitakwenda, na watu watafanya uamuzi kwa kutumia taarifa potofu, alafu baadaye wanakuja kuambiwa hiki ndicho na hicho sicho. Tutakuwa tumechelewa na sisi tutakuwa tumechangia katika uovu.
Sawa, wito wako kwa ujumla kwa waandishi wa habari kutokana na hii bodi ambayo imezinduliwa leo.
Sisi waandishi wa habari kwanza tujiandae, kwa sababu hii bodi itaweka vigezo, tutapeleka vyeti vyetu ili tuweze kusajiliwa katika bodi ya ithibati. Lakini swala sio kusajiliwa tu. Unaweza kupata ithibati ukasajiliwa, ukapata hiyo press card ambayo ni electronic. Tujiandae kusoma maandiko mbalimbali. Tusome, yani ukiamka asubuhi mpaka inafika jioni, isifike jioni hujasoma chochote, yani wewe upo unapuyanga tu kwenye makundi ya WhatsApp. Angalia kwa mwezi angalau usome kitabu kimoja. Ikiwezekana soma vitabu viwili kwa mwezi. Hii mitandao ya kijamii website za kimataifa, tuingie tusome maandiko ambayo ni ya kitaaluma. Hata kama uliwahi kuingia darasani ukasomea uandishi wa habari miaka hiyo, mambo yanabadilika. Leo sisi wengine tulisoma jinsi ya kusafisha picha kwenye dark studio, ambayo ilikuwa unapiga picha, unapata film, unaipeleka kwenye dark room, unatoa negative bila kuangalia, unatumia mfuko mweusi negative, unaiweka kwenye maji yanaitwa developer dawa. Ile dawa ukishaitoa kwenye developer unakadiria muda, unaipeleka kwenye fixer. Unaitoa kwenye fixer unaipeleka kwenye stop bath. Ukishapeleka kwenye stop bath unaiexpose kwenye mwanga ili itengeneze picha ya black and white. Leo ninyi hapa tunavyozungumza inaweza ikawa ni live inakwenda moja kwa moja. Sisi tulikuwa tunasafiri, unatoka hapa unakwenda Misri, mnasubiri kusafirisha tape, ndege, mpate ndege ambayo inakwenda London, London wakati mwingine irudi Dubai, Dubai ndio ilete tape Dar es Salaam. Siku tatu mmekwenda ziara nje ya nchi, ndipo watu wanakuja kuona walifika salama. Lakini leo pale pale tukio lilipo, ukiunga WhatsApp ukaunga kwenye mtandao, taarifa zinaonekana. Kwa hiyo sisi ambao ni kizazi cha zamani tusifikiri kwamba tayari tunajua. Inawezekana tulichokuwa tunajua sasa hakina manufaa tena. Tunapaswa kujifunza. Watu sasa hivi anapiga picha kwa kamera hii, anakata, anaweka sauti, anaweka animation. Tumeona jana kuna matukio mawili yametokea. Kwa kutumia artificial intelligence imeonekana Trump na Zelensky wanapigana ikulu ya Marekani, jambo ambalo si la kweli. Lakini tumeona kuna ule wimbo wa We Are the One ambao uliimbwa na wanamuziki wengi sana mwaka 1984 wakati mtoto wa Ethiopia aliponyakuliwa na tai. Kwa hiyo wakahamasishana kuimba ili wapate fedha za kutoa msaada Ethiopia. Ule wimbo sasa umechukuliwa, anaonekana anaimba Trump, anaimba Kim Jong Un, anaimba nani Zelensky, anaimba nani. Yani kama hujawa makini unaweza ukadhani kwamba ni wenyewe, lakini kumbe ni artificial intelligence. Sasa tunahitaji hata sisi kuyajua haya mambo, mwisho tuweze kuwa na uandishi wa kisasa. Nawapongeza sana mimi vijana ambao wapo kwenye hizi social media. Wanajua jinsi ya kuchakata, wanajua wapi pa kukata, kipi cha kupeleka kwa wakati. Kwa hiyo sasa sisi tunaodhani kwamba tunao ule ujuzi tunaouita uandishi, tukae nao, tuwape kile tulichonacho, alafu wapime wao kwamba walichonacho na tulichonacho tukivichanganya hivi, kipi kinakuwa bora zaidi? Tunakuwa tumeendeleaje kama nchi yetu, kama tasnia ya uandishi wa habari? Mwisho wa siku tutajikuta pazuri sana.
Tulikuwa tupo tu tunaona taaluma za wenzetu nyingi nyingi ambazo kila moja wana bodi yao, wana mikakati yao, wana mipango yao, lakini sisi tulikuwa tuko kiholela. Na kimsingi kutokana na bodi hii tutakwenda kutambulika rasmi kwamba ni taaluma ambayo yenye heshima zake, taaluma yenye misingi inayofuata utaratibu na kwenda na mambo mbalimbali ambayo yanahitajika katika taaluma mbalimbali. Lakini pia vile vile bodi hii itasaidia kupembua chenga au tuseme chuya na mchele, kwa maana kwamba kuna waliokuwa waandishi pase kwamba mtu amesoma ni taaluma yake, lakini kuna wale ambao sio waandishi. Itakwenda kupembua na kusaidia pia kuwalea wale ambao wanapenda taaluma hii lakini hawajasomea waweze kwenda kusomea, kwa sababu tumeambiwa kwamba hii bodi sio kwamba ni kitu kimekuja kutukomoa au kutukandamiza, hapana. Ni kitu ambacho kilichokuja kutusaidia, kutulea, kutujenga, lakini pia kutukuza ili tuweze kuwa wa maana, kuwa wa msingi na tuweze kufanya mambo mazuri na makubwa katika nchi yetu. Lakini pia vile vile bodi hii itakwenda katika misingi ya 4R.
R4 za Rais Samia Suluhu Hassan, ambazo ara hizo si kwa ajili ya rais tu. Ara hizo inatupasa tuzizingatie au kuziishi, mimi, wewe, hata taaluma nyingine inatakiwa iishi. Tukiishi katika misingi ya R4 za Rais Samia, ina maana kwamba sisi tutakwenda vizuri. Kwa hata katika taaluma ya habari, bodi hii itakwenda kutuongoza katika njia hizo, na tumefurahi sana kimsingi, tumefurahi sana kwa sababu tunakwenda sasa kuheshimika, tunakwenda sasa kujuana nani ni mwandishi, nani si mwandishi, nani kwa nini na nani ameandika hiki na kwa nini ameandika hiki na kitu gani kifanyike ili yeye kuweza kumjenga na sio kumkandamiza, kumjenga, kumfunza ili kusudi tuweze kupata habari za ukweli, za haki na za uhakika. Asanteni.
Sasa bodi hii imeshazinduliwa rasmi, nini wito wako kwa waandishi wa habari wenzako?
Wito wangu kwa waandishi wa habari wale ambao hawatotambulika au elimu yao itakuwa sio kwa katika kile kiwango ambacho kimepangwa na bodi hii, na ushauri wawe wepesi kurudi shule, wasome, kwa sababu ni taaluma ambayo mpaka unaifanyia kazi, ina maana ni kitu ambacho unakipenda, na kama ni taaluma ambayo unaipenda, naamini kwamba utakuwa pia mwepesi kuweza kujifunza. Warudi shule, na wale ambao tayari wana elimu ya kutosha waongeze kwa training ndogo ndogo ili kusudi kuweza kuwa thabiti. Lakini pia tusijisahau, tuseme kwamba tumesoma tu, tuwe wachunguzi, wadadisi na wasomi, tusome vitabu, tusome majarida mbalimbali kwa ajili ya kujenga taaluma yetu.
Bodi iliyozinduliwa leo ni kama tume ya mahakama ya waandishi, pale ambako waandishi walikuwa wanalalamika sana hatutendewi haki, na pamoja na mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea, aidha kupelekwa mahakamani, kupelekwa wapi. Bodi hii sasa inaenda kusimama katikati ya waandishi pamoja na mamlaka zingine, ili linapotokea jambo lolote kwa mwandishi, kabla hatujafika kokote, tuna uwezo wa kwenda kujisuluhisha wenyewe na ikasimamiwa. Ila mtu atipoona kwamba hajapata haki, ndo anaweza akaenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kukata rufaa. Kwa hiyo hii bodi ni bodi huru ambaye inakwenda, hii bodi ni bodi ambayo inaenda kutuandalia baraza huru la waandishi wa habari wa Tanzania, ili kesho na kesho kutwa tunapokuwa na jambo lolote la kitaifa lina uwezo kwenda kuzungumziwa na kujadiliwa na kupata mwafaka. Ni kweli kwenye mitandao ya kijamii bado habari zetu nyingi sana ni za kuripoti, lakini pia za vionjo, za kuchekesha na za kufurahisha. Lakini bado hatujajikita kwenye baadhi ya media, bado hatujajikita kwenye kufanya habari za kina na za uchambuzi, hasa zile ambazo zinaweza zikaleta tija aidha ya kimaendeleo au kuleta maadili kwenye taifa. Kwa hiyo kupitia bodi hii, kwa sababu ni bodi ya ithibati na kwa sababu pia social media ndio inaongoza kwenye namna nyingi ya upotoshaji aidha wa matamshi, wa mazungumzo au habari, basi bodi hii iende ikasaidie kwenye namna gani ya kushape. Lakini pia ujumbe mkuu kwenye bodi hii ni kwamba muda sasa umefika wa kujenga uwezo kwa waandishi hasa wa online, kwa sababu wao yani ndio watazamaji wakubwa kwenye jamii na wao ndio wamekusanya kundi kubwa la waandishi ambao ni citizen journalism. Wengine wamesoma, wengine hawajasoma. Kwa hiyo bodi ina kazi kubwa kwa ajili ya kwenda kutengeneza hili jambo upya na hasa kuwajengea uwezo waandishi wa mitandao ya kijamii ili waweze kuripoti vitu vya msingi.
Kwa kumalizia, unafikiri ni kwa asilimia ngapi hii bodi itakuja kuondoa ile suala la ukanjanja kwa waandishi wa habari?
Itafanikiwa zaidi ya 90% kwa sababu kwanza ukiondoa bodi, lakini pia kuna utaratibu wa kuja kutambua waandishi kitaaluma. Lakini pili, matumizi ya lugha na ithibati zake, namna ya kuripoti itasaidia pia kuonyesha kwamba wanadili na watu gani. Kwa hiyo rahisi kuwakamata wale ambao wanafanya habari unprofessionals, na rahisi pia kuwajua wale ambao wanafanya habari professionals.